Made me stronger, more confident, and more determined to make a positive impact in my community. My journey as Miss Tanzania ends today, but my Beauty with a Purpose project and my Blind New Generation continues to live. It gives me great joy to see that I touched the lives of pregnant women, infants, and children. I give my sincere appreciation to all team members who made this possible. This journey has been nothing short of an extraordinary experience, and I am grateful for the opportunities that this title has given me. I want to thank the organization for giving me this incredible opportunity. They have been supportive throughout my reign, and I couldn't have done it without them. I also want to thank my family, friends, and supporters who have always been with me every step of the way. Your encouragement and love have been the greatest source of strength for me. As I pass on the crown to the next queen, I hope that she will carry it with pride and honor. I wish her all the best in her journey, and I hope that she will use her title to make a positive impact in our country and beyond. Finally, I am grateful for the challenges, the ups and downs, and the lessons that I have learned along the way. They have made me a better human, and I will carry them with me for the rest of my life. I am honored to have represented our country and our people, and I will continue to be a great ambassador for our beautiful nation. Asante sana Tanzania. Nipambe kuhenda.
Ladies and gentlemen, Halima Kopwe mara yake ya mwisho kama Miss Tanzania akisema asante kwa fursa hii, kwa taji hili na nafasi hii. Oh, Halima, what an incredible year you've had. Hongera sana kwa kazi nzuri, hususan kwa masuala ya jamii, ambapo vile vile hii inafanya tujivunie sana wewe Halima. Woo!
Nguvu.
Ah! Jamani, afanyaje? Arudie tena. Good evening, Halima. How are you feeling?
I'm so emotional right now. I can't even begin. Oh. I can't begin to express. Yes, again, Miss Tanzania made me feel. Thank you, Miss Tanzania. Thank you, Star Times. Thank you, Quantum Infinity. Thank you, everybody who supported me. I am so grateful. Halima Kopwe mwaka juzi. Sio Halima Kopwe mwaka huu. I have changed in so many ways and I'll forever be grateful. Thank you so much.
Beautiful. Machozi ya furaha, makofi kwa Halima Kopwe jamani. Anasema kwamba Miss Tanzania imembadilisha kabisa. Halima Kopwe mwaka juzi sio Halima Kopwe huyu wa sasa, na naona wengine pia machozi yakiwatoka. Imekuwa ni mwaka mzuri sana, mwaka mzuri sana huu, na akiwashukuru sana Quantum Infinity, akiwashukuru sana The Look, akiwashukuru sana Star Times kwa kuweza kumwezesha kuwa malkia wa urembo 2022 2023, na bila shaka malkia mwingine ataweza kukalia kiti kile leo na yeye maisha yake yatabadilika kama ambavyo Halima imebadilika. Na Rose, kwa kweli hiki ndio kitu kizuri kuhusiana na Miss Tanzania, inabadilisha maisha. It changes the girl's life. You will never be the same person that will leave the stage again.
Hakika hakika, na tunaona kabisa kwa Halima Kopwe, lakini pia wako warembo wengi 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 huko nje ambayo hawakupata nafasi ya kuweza kukaa kwenye hicho kiti, lakini wameweza kufanya makubwa, lakini pia wameweza kurepresent nchi yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaelewa kabisa Halima akibubujikwa na machozi ya furaha kwa sababu amefanya makubwa, and I honestly am proud of you, and I'm sure Tanzania nzima iko very proud na wewe Halima.
As we should all be. Yes, kwa kweli imekuwa ni wakati mzuri sana. Naona sasa pale waamuzi wameshafika mezani. Maana yake ni kwamba wanasema ule moshi unakuwa moshi mweupe au moshi mweusi ule.
Sielewi leo, tutajua leo.
Lakini kazi ni
Runner-up, Miss Tanzania
mshindi wa tano.
Karine Goy.
Karine Gowi ni mshindi wa tano, yani fourth runner up wa Miss Tanzania 2023. Hongera sana Karine, wewe tayari ni mshindi. You have done well.
Mshindi wa tano, yani fourth runner up, Karim Gowi. Wamebaki wanne. Sasa sawa.
Aya. Third runner-up, Miss Tanzania 2023,
Mshindi wa nne, yani third runner up ni
Fatma Suleiman.
Ladies and gentlemen, Fatma Suleiman Musa. Yeye ni mshindi wa nne, yani third runner up. Tunasogea mbele zaidi kuja mpaka mshindi wa tatu.
Second runners-up, Agnes Mamba.
Agnes Mamba ndio mshindi wa tatu. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mtanange umebaki pazuri sasa. Hivi sasa namwomba Mheshimiwa Waziri, mgeni rasmi wetu, Waziri wa Tamaduni, Waziri wa Sanaa na Michezo, Dr. Pindi Chana anaungana na meza kuu yote ile, pamoja naye Dr. Shengoma, pamoja naye Nina Samba Mashango ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania. Namwona pia katibu mtendaji wa BASATA Dr. Makana. Naona pia uongozi wa juu kutoka Star Times. Naona pia uongozi wa juu kutoka ST Bongo na uongozi wa juu kutoka Quantum Infinity. Jamani, wamebaki wasichana wawili, Tracy na Bukera, pamoja naye Amina Jige. Naomba hivi sasa nimkaribie mgeni rasmi, tunaona wote tumkaribie mgeni rasmi pale, Dr. Pindi Chana, ambaye yeye atakuwa na kazi kubwa kabisa ya kuweza kutajia nani ni mshindi kati ya hao. Lakini kabla kama vile uweze kutusalimia Dr., tunafahamu kama ulikuwa kwenye majukumu, lakini uweze kufika na uweze kukaa na sisi. Karibu sana.
Na wasalimu kwa ile salamu ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kutufikisha hapa, lakini naleta salamu nyingi kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mpaka sasa yuko live anaangalia mchakato mzima.
And gentlemen, huyo ndio Tracy Nabukeera, Miss Tanzania 2023, 2024, na kuanzia leo yeye ndio malkia mpya wa ulimbwende Tanzania. Ladies and gentlemen, Tracy Nabukeera. Tracy atajishindia gari mpya ya Mercedes Benz ambayo ipo pale nje, lakini vile vile atajishindia fedha taslimu milioni 10 za Kitanzania. Tukio linaloendelea hapo sasa ni tukio la ukabidhiwaji taji. Rose Manfere, mtangazaji mwenzangu wa siku wa leo, akimsaidia Miss Tanzania anayepita Halima Kopwe kuvua taji lake na kumvalisha malkia mpya Tracy Nabukeera. And now, ladies and gentlemen, there she is, Tracy Nabukeera, Miss Tanzania 2023, 2024. Historia imebadilika na yeye ndio malkia mpya wa urembo Tanzania.
Miss Tanzania 2023, Tracy Nabukeera.
Okay. Oh yes. Wapiga picha wanachukua picha ambazo kesho zitakuwa kwenye magazeti na mitandao ya kijamii kuanzia sasa. Asante DJ. Ndugu mgeni rasmi, nataka kukabidhi gari aina Mercedes Benz kwa